Kwa heshima mwana Mbeya mjini. Mbeya wewe! Ndugu zangu, baada ya salamu hizo nimalizie. Niwaombe wana Mbeya. Niwaombe wana Mbeya. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuheshimu, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimu, kama vile ambavyo dunia nzima imetuheshimu, tutunze heshima hiyo. Tutaitunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kututumia sisi kuwa wavuruga amani ya nchi. Tutatunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kufanya Mbeya ni kitovu cha vurugu. Mbeya mjini mnaye mbunge ambaye mmemchagua kuwa mwakilishi wenu, ndio kioo chenu. Mbunge wenu kama ni kiongozi mkubwa na ninyi ni viongozi wakubwa, msijidharau na wala msikubali mtu kuwadharau. Sasa mtu anaweza kuwa haelewi hii njia nne, kama nilivyosema, imesemwa miaka mingi. Hiyo barabara ya mchepuko imesemwa miaka mingi. Mradi wa maji wa Kiwira umesemwa miaka mingi, bilioni 117 sasa ziko hapa na kazi inaendelea. Ndugu zangu wana Mbeya, tunataka maendeleo, si ndio mlisema mnataka maendeleo? Watu wa maneno wasogezeni huku mbali, kama tulivyowasogeza nje, tuwasogeze mbali ya Mbeya mjini. Tuna kiongozi ambaye ndio kioo chenu. Kiongozi wenu hataki fujo na nyinyi sio watu wa fujo. Ndio maana mmemchagua kiongozi anatangulia mbele asiyetaka fujo. Asitokee mtu wa kutuvuruga Mbeya mjini. Tunataka maendeleo, na maendeleo yatakuja tukiwa tumetulia na tulia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, asanteni sana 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 sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.